Kwa majina yangu naitwa Omari Idi Omari, ila wengi hupenda kuniita Pacha wa Tundaman. Ila jina hili la Pacha wa Tundaman lina historia ndefu kidogo, lakini nimeweza kulipokea kwa sababu kila sehemu nayoenda, kila sehemu nayopita huwa watu huniita hivyo. Nakumbuka ilikuwa mwaka kama 2000 hivi ndio jina hili lilikuwa linaanza kupamba sana moto. Hivyo basi, kwa sababu nilikuwa labda napenda sana kusikiliza muziki wa Tundaman au kumfuatilia sana, sikujua, lakini watu wengi huniambia nimefanana naye. So basi ikabidi tu nilipokee. Tunda kama Tunda, mimi mwenyewe nilikuwa namkubali tokea kitambo. Yeah, tokea naweza kusema tokea anaanza muziki yake, yani nilikuwa namkubali sana, ndio maana nilikuwa namfuatilia, umeona. Kwa hiyo hata raia kuniona kwamba kuniambia kwamba nimefanana na Tundaman, mimi mwenyewe pia nimefarijika sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali na mtu ambaye namfuatilia na napenda sana muziki yake. Labda changamoto ya kwanza ambayo huwa inanisumbua sana ni mtu kunisimamisha alafu baadaye akaniambia, "Ah, I say, yani unafanana na mtu fulani sana." Kwa hiyo yani nimejua ndo wewe yani. Hiyo changamoto ya kwanza. Ya pili, hata kwa madada wasichana na nini kwenye simu huwa napenda nagombana sana na mke wangu. Lakini hata hivyo pia namuelekeza hivyo basi tunaendelea kuishi. Lakini changamoto ni kama hizo, ni sio nyingi sana, lakini huwa nakutana nazo sana changamoto.
Okay. Mzee, ulishawahi kung'oa mtoto mzuri hivi kupitia kufanana kwako wewe na Tundaman huenda?
Habari za kumuoa mtoto mzuri kwa kupitia labda kufanana na Tundaman.
Yes.
Hiyo ni kutokana tu na mtu jinsi ulivyoumbwa, kwa sababu watoto wa kike naamini wanapenda wavulana wazuri. Kwa hiyo hilo ni sio, yani ni vinatokea hivyo vitu, ni kawaida. Na hata hivyo si unajua uwezi wote ukawa nao. Kwa hiyo unakuwa tu wengine ma friend na nini, lakini hivyo vitu vinatokea na nakubaliana navyo. Unajua kushakuwa hivyo.
Wewe unawezaje kukizi hayo mavazi hadi unafikia hatua ya kufanana naye?
Ni sawa, umeniuliza swali la muhimu sana, lakini hata mimi pia huwa najishughulisha na shughuli zangu, yaani inamaanisha mimi ni kinyozi. Kwa hiyo naamini kabisa kipato ninachokipata katika saluni yangu kinaweza nikaweza kuvaa na nikaonekana. Sijawahi kukutana naye live, lakini nimeshawahi kumuona, nimefuatilia sana kazi zake, nikisema kwamba YouTube ya nafuatilia sana kazi zake, na maana atapotoa nyimbo yoyote mpya, yani naweza nikasema mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kuiangalia ile nyimbo. Yani nina hamu ya kuonana na ule mtu, kwa sababu hata watu wakiniambia kwamba nimefanana naye, sometimes nikijiangalia kwenye kioo hivi naona kama kuna vitu fulani vinanasa, lakini naamini siku ambayo nitaonana naye ndo nita appreciate yani kwamba je, kweli tunafanana. Kuna nyimbo baadhi nazijua za Tundaman, lakini kwa sasa kidogo na kifua kinanisumbua. Ninapokuwa vizuri nitawapa ladha. Kwa kipindi cha nyuma nilikuwa nafanya music, lakini nilikuwa kwenye matatizo kidogo ya kipesa. Unajua muziki kidogo unahitaji pesa. Kwa hiyo nikaona ni base kwenye masuala yangu ya kunyoa ya saluni, lakini hata hivyo pia najipanga kuingia huko kwenye muziki. Yaani natafuta kipato kwanza, natafuta pesa ili niingie huko kwenye muziki. Naamini muziki unahitaji sana pesa. Faida ya kwanza ya mimi kufananishwa na Tundaman au kuwa pacha wa Tundaman ni kama hivi leo Global TV wamenitembelea na naweza kuonekana Tanzania nzima. Hii kwangu naweza nikasema ni faida ya kwanza na faida kubwa sana kwangu. Ya pili pia ni huwa kwenye kazi zangu za mtaani, yani nikiongelea saluni, huwa napata wateja wengi sana, kwa sababu wengi huwa wanaambiana, "Ah, twende kule bwana kwa pacha wa Tundaman," kwamba wanakuja kufuata kazi nzuri na naamini kabisa wana appreciate kazi zangu. Kwa hiyo hii pia ni faida ya pili. Kwa hiyo nimeshawahi kufanya Bongo Movie. Bongo Movie nimeshawahi kufanya, na labda kutokana na muonekano pia wakaniambia kwa kutokana kwamba unafanana sana na Tundaman, basi inabidi uwepo hapa kwa sababu muonekano wako pia unatufaa sisi. Kwa hiyo labda kitu ni kitu kwanza ni kitu ambacho kitakuwa kikubwa sana kukutana mimi na Tundaman. Naamini kabisa kukutana kwangu tu na yeye, naamini tayari ameshaniwezesha kitu, kwa sababu kwamba nishaanza kujulikana ni mtu aina gani, Na vile vile naamini hata kazi zangu ninazozifanya kupitia yeye pia naweza nikazifanya zaidi ya hapa sasa.
Kwa jina naitwa Johnson Emmanuel au kwa jina la jukwaani alimaarufu wengi wanapenda kuniita John Reggae. Ndo jina langu la muziki. Mimi ni msanii wa Sweet Reggae. Naweza kuzungumzia kama siku moja nilisikia tu simu inaingia tu, yani simu yangu inapigwa na from nowhere, yani mtu simjui wala nini. Naongea naye, mshikaji anataka kuonana na mimi yani. Sasa kumuelekeza, nikamuelekeza sehemu nilipo, basi akaweza kuja, ila sikumfahamu kwamba ni nani, ila alihitaji kuonana na mimi kwa sababu sisi ni binadamu wote. Kwa hiyo sikuona mbaya, hakuna ubaya yote, sijafanya chochote kibaya, kwa hiyo ikabidi nimruhusu imradi tuweze kuonana. Basi nikamuelekeza mazingira niliyopo. Bwana huyo jamaa kutokea rafiki yangu. Bwana kwanza ni stajabu bwana. Afanana sana na Tundaman. Sana afanana na Tundaman. Kwanza nilisi labda Tundaman, lakini Tundaman reality namfahamu, lakini jamaa afanana sana na Tundaman. Sasa.
Mambo vipi? Mimi naitwa Kevo, mimi ni mkazi wa America, lakini sasa naishi Bongo. Mimi msanii wa reggae. Hata nilipofuatilia huyu nimeshangaa sana, nasema anafanana sana na yani Tunda Man. Nimeshangaa kinoma. Haya.
Yes, huyu ni rafiki yangu anafanya sana mziki, lakini yeye huwa anafanya mziki wa reggae. Lakini first time kukutana na mimi alinishangaa na akaniambia kwamba nimefanana sana na Tundaman. Huwa anapenda sana kufuatilia mziki. Ni mkazi wa Amerika lakini sasa yuko Bongo, na vile vile tuna share naye kwenye mambo yetu ya muziki.
Kwa majina naitwa Ramadhani Omar Ramadhani, lakini kwa almaarufu naitwa Serengeti au Maserengeti. Katika harakati zangu bwana, mimi upacha Tunda, katika pita pita zangu kuna siku moja ambayo nilikuwa natoka maeneo ya beach hivi, nikakutana naye katika mazingira fulani ambayo mimi nikastuka tu kwamba ghafla kuja kumwangalia nikaona mbona kama kafanana na Tunda. Ndio maana nikaanza kwanza huyu pacha Tunda, pacha Tunda. Kwa katika harakati zangu zote na jinsi ninavyozunguka zunguka nini kila siku ninavyokutana naye huwa ninapoonana naye huwa namuitaga tu pacha Tunda, na ndo anavyoonekana kama anavyomuona kafanana na Tunda.
Bwana mimi naitwa Ali, au sio? Naitwa Ali aka naitwa Dush. Napatikana mtaa wa Maji Coast, kijiwe changu ni kizazi jeuri hapa kama unavyotuona. Bwana sio siri, yani katika maisha yote unaweza kusema kama binadamu wawili wawili. Yaani binadamu wawili wawili, afu sijaamini ilivyotokea. Umeona, kutokana na huyu mtu ni toa kitambo sana tunajuana nini, lakini kutokuelewa mazingira yake ilikuwaje, au sio? Lakini huwezi amini kila kuzidi kuwa kuna msanii maarufu sana hapa Tanzania anaitwa Tundaman. Yaani seka fanana naye ile complete, yani huwezi amini mpaka ninasema mshikaji kwani ndugu yake au vipi? Hapa mshikaji mwenyewe ana kipaji yani. Jina lake Tomari aka Kidoti nini, ila sasa ni rais wetu hapo kijiweni kwetu kizazi jeuri. Umeona muonekano wake na usanii wake na machakari yake yanavyoonekana, tukaona da Eseza kama ndugu yake, lakini mshikaji kafanana na Tundaman, so siri.